Habari zenu. Watu wengi wanakuwa hawaelewi wanapoambiwa dhana ya global warming ambayo inaambatana na uchafuzi wa mazingira ambao unaenda huko angani au kwenye atmosphere. Dhana hii inaitwa air pollution. Ni hatari sana, inasababishwa na vitu vingi pamoja na viwanda, uwepo wa viwanda vingi, uwepo wa vumbi nyingi huko angani, lakini zaidi zaidi ule moshi unaotoka kwenye viwanda pamoja na kwenye majumba, domestic wastes, ambazo zikishaingia kwenye anga zinasababisha ile aina ya moshi mkubwa ambao unajikusanya na kusababisha uchafuzi mkubwa wa mazingira. Sasa athari yake ni nini? Kuongezeka, mbali na kuongezeka kwa joto, lakini kubadilika kwa hali ya hewa katika vipindi vya kilimo, misimu yote inabadilika kwa sababu ya uchafuzi wa mazingira ambao unatokea angani. Nimeongelea wa angani na pia huko wa ardhi, uchafuzi wa mazingira wa ardhi, upo uchafuzi wa mazingira wa maji na vitu vya namna hiyo. Si salama kushuti wakati mvua inanyesha, kwa sababu unaweza ukapigwa radi kwenye maeneo ya equator huku ambapo kuna mvua za equatorial zinazoambatana na radi na nini. Lakini nimeamua nikuoneshe kidogo maji yanayotoka angani yanakuja katika rangi gani. Sasa hapa kuna ndoo na unaweza ukaangalia pembeni upande wa kushoto wa video hii, na unaangalia maji yaliyopo kwenye ndoo, unaona kama kuna weusi fulani pale. Ni kwamba maji yanayotoka angani yanakuja yakiwa meusi. Kwamba tayari tunategemea maji ya mvua yawe na rangi, yawe meupe na safi kwa kunywa, lakini maji kama hayo ukinywa unakunywa sumu kabisa. Sasa hii inatokea kwenye mkoa wa Kagera huku ambapo hakuna viwanda. Hapa niko Bubuya Ijumbi huku chini. Sasa imagine sehemu kama Dar es Salaam na hapa mvua hazijanyesha kama takriban kwa miezi 4 ndio zinanyesha leo. Naona migomba kama ilikuwa inaanza kukauka na mahindi hamna kabisa. Kuna wenyeji wa huku wameathirika sasa hivi na hali ya njaa si kawaida hii. Sasa ukiangalia ya maji yachunguze vizuri, unaona ni meusi. Sasa na hapo upande wa kushoto wa video hii utagundua kuna maji yanatiririka ni meusi. Yote haya yanatoka kwenye bati ambayo yanatoka angani, na uchafuzi mkubwa wa mazingira ndo tunaoongelea kwamba hii ndo inaleta global warming. Yaani uchafuzi wa mazingira unaotokana na uchafuzi uliopo angani na kusababisha, na mvua kama hii ikinyesha sasa inasababisha nini? Inasababisha kuharibika kwa mimea, magonjwa na vitu vinavyoambatana na hivyo. Kwa hiyo jamani, tupunguze uchafuzi wa mazingira, tupande miti ambayo inaondoa carbon dioxide kwenye mazingira. Lakini baada ya muda kama nusu saa baadaye, ule uchafu uliojikusanya huko angani utaisha na itanyesha mvua yenye maji safi. Kwa mfano haya nitayamwaga na nitakinga maji mengine. Baadaye ningekuwa na muda ningekuonesha, lakini unaona, unaangalia ndani ya ndoo unaona kuna uchafu. Huu uchafu huu hapa unaweza ukauona vizuri, haujatoka umetoka angani huu. Lakini sasa nikiamwaga ya maji unaweza ukaona, una check kwenye ndoo maji ni meusi kabisa. Sasa natakiwa niwahi radi sije kanipiga, lakini nafikiri nitakuwa nimekuonesha na umejifunza. Asante. Video hii umeletewa na Mutakyahwa Kijoka, unaweza ukanikuta pia kwenye Facebook. Asante sana. Tutunze mazingira ya tutunze, tupate maji safi. Bado maji ni machafu naona. Kwa hiyo tutunze mazingira ndugu zangu, na tuendelee kupata mvua na kuenjoy. Asante sana. Hii video imerekodiwa maeneo ya mkoa wa Kagera, Bubuya, Ijumbi, wilayani Muleba. Asante.